Mimi naitwa Filipo Ngidare, nawatambulisha watu wote katika kijiji cha Nyamayana kwamba mtumishi Petro ametuletea mkutano katika kijiji cha Nyamayana, na nawaambia ndugu zangu ambaye hawajafika mahali hapa, tunawakaribisha sana wafike katika mkutano huu ambaye inaendelea. Nashukuru Mungu sana, manake ametuletea nabii Petro kabisa katika kijiji chetu cha Nyamayana. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana na kuambia wenzangu kwamba karibuni sana kwenye mkutano huu ambaye inaendelea siku 7, ambaye leo ni siku ya pili na bado inaendelea, na tunakaribisha sana, na Mungu awabariki sana na Mungu awaonekanie.
Mimi naitwa Mama Mchungaji. Kwa kweli tumejipanga vizuri na mtumishi wa Mungu amejipanga, na huu mkutano ndio umeanza jana tarehe 5 na unaendelea kwa siku 7. Mkutano yani moto umewaka hapa Lemguru. Tunawaambia wote wenye shida, wenye matatizo mbalimbali waje, wasaidiwe, wafunguliwe kiujumla. Na ndio maana huu mkutano upo unaitwa siku 7 za moto. Kila mwenye shida atapata kufunguliwa, lakini mimi nawasihi ambao labda hawajafika na wanaofika wafungue tu moyo. Unajua kila kitu ni moyo. Ukishafungua moyo wako, nadhani Mungu anakutendea zaidi kupitia mtumishi wake. Na mnaona watumishi wa Tukusi wapo, nadhani mambo yatakuwa vizuri zaidi.
Kwa majina anaitwa Abigail Elias, ni muumini wa hapa. Kongamano hili lilikuwa vizuri katika kanisa la madhabahu ya Kimbilio. Kwa kweli mkutano umeanza jana tarehe 5. Mkutano unaenda vizuri, watu wanafunguliwa wagonjwa wenye shida mbalimbali, na washauri waje, watakuja kufunguliwa na watapona. Nguvu ya Mungu ipo mahali hapa.
Kwa jina langu naitwa Lilian Charles, nimetoka kitongoji cha Nguluvani. Kwa kweli Nabii Petro amekuja kutukomboa, yaani ameleta ukombozi mkubwa sana kijijini kwetu. Yaani tunawashauri wanaosikiliza mkutano huu, tunawaomba mfike mje kujionea uponyaji.
Kwa jina langu naitwa Christina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna pekee, maana Mungu tumemwona Mungu wa huyu Mungu ambaye Petro anayemwabudu tumemuona. Ni kweli sana, maana mikutano mingi ilifanyika lakini hatujaona wababa, lakini tunamshukuru Mungu maana wababa wapo, watoto wapo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kipekee. Ni kweli Petro anawafungua watu sana sana, kaona anawaombea watu wanafungua sana. Nawaambia Watanzania wenzangu wajumuike sana huku, maana Petro, mtumishi Petro anawaombea watu sana.
Loo papa entasupai. Ore taa nanu aewuo ng'ole naa naaji nainyieyie enkeri naa nkejek naaya, nkejek, ee nkejek maisho tukul alo ee.
Kwa majina naitwa William Elibariki, nipo kwenye huu mkutano wa mtumishi wetu Petro. Tumebarikiwa sana kuwa naye mahali hapa. Watu wengi ambao hawajafika ni muhimu kufika mahali hapa ili waone nguvu ya Mungu inavyofanyika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, waleteni wagonjwa wote na wahitaji madhehebu wote ambao wanasali katika kanisa yoyote ile. Unaweza ukafika mahali hapa ukaombewa na ukapata nguvu ya Mungu. Tunaona wengi wanaponywa na wanapona pia.
Kwa majina naitwa Esther Ezekiel, mimi nasoma darasa la 7. Nakaribisha wote hapa kwenye mkutano. Mtumishi Petro alipokuja hapa watu walipona, na nawakaribisha Watanzania wote.
Kidogo.